Rais ametoa maelekezo sekta binafsi na sekta ya umma washirikiane kuhakikisha maendeleo ya nchi hii yanakwenda kwa pamoja. Ndio maana amesisitiza lazima kuwepo na mabaraza ya biashara. Ndio maana tunasisitiza sekta ya umma inayotoa huduma kwa wananchi ihakikishe inawashirikisha sekta binafsi kushirikiana kutoa huduma hiyo. Fedha ikija, wafanyabiashara wetu wanufaike na hiyo pesa ili kuwe na mzunguko wa pesa katika wilaya yetu. Vitu ambavyo vinahitaji kupata huko nje basi vikachukuliwe, lakini sisi tunataka mzunguko wa pesa katika wilaya yetu uwe mkubwa ili kuondoa malalamiko yasiyo ya lazima kwa wananchi wanaotuzunguka.
Baraza letu ni kufanya majadiliano kati ya sekta za umma na sekta binafsi ili tuweze kukuza biashara zetu. Tunajua kuwa biashara ikikua, vile vile sekta za umma zitakuwa, kwa sababu serikali kwa kiasi kikubwa inapata fedha kutoka kwa kodi, na kodi hizi kwa kiasi kikubwa wanatoka kwenye wafanyabiashara. Na sisi halmashauri, serikali za mitaa, tunapata kiasi kikubwa cha ushuru kutoka kwenye wafanyabiashara. Sasa tunapokaa na kufanya majadiliano, tunaweza kukuza biashara, na tunapokuza biashara na sisi uchumi unaweza kukua kutokana na sosi kubwa ya mapato katika serikali ni kodi na ushuru. Kwa hiyo lazima tuangalie changamoto mbalimbali zinazowafesi sekta binafsi, kero mbalimbali ili tuweze kujadiliana na kuziweze kutolea solution mbalimbali.
Mheshimiwa Rais analeta pesa kwenye wilaya, anataka multiplying effect ionekane kwa wananchi wakiwa na furaha na pesa ile inayokuja kwenye wilaya. Wasione miradi tu na huduma, lakini indirectly wanufaike na hizo fedha ambazo Mheshimiwa Rais.